Wakati janga la corona linapoendelea kuathiri ulimwengu, wakimbizi wamejipata katika hali ngumu kutokana na uchumi wa dunia kudorora. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR, wakimbizi wanahitaji msaada hasa wanaoishi mjini baada ya kupoteza ajira na biashara waliokuwa wakitegemea kuharibika. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi, baadhi ya wakimbizi hawajapokea msaada wowote.
Suleka Abdirashid alitorokea Kenya mwaka 2000 baada ya nchi yake Somalia kukumbwa na vita. Alipata hifadhi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma akiwa na matumaini ya kuboresha maisha yake. Yeye ni miongoni mwa wakimbizi wanaosubiri kupata uhamisho mataifa magharibi. Safari ya kufika mjini Nairobi ili kutafuta riziki akisubiri siku yake ya kuondoka ilikatika ghafla baada ya janga la corona kubisha hodi.
Nilikuwa nafanya kazi travel agency ya hapa tu Eastleigh Madina Mall, lakini sasa venye travel ban ikakuja Kenya, ikabidi nikose kazi, ikabidi nikae locked inside our house. Na imeni affect kwa sababu nilikuwa na hiyo income ndo at least ilikuwa inani support, but now nikakuwa jobless.
Alitarajia kupata usaidizi kutoka kwa mashirika ya wakimbizi jinsi ya kujinasua katika minyororo ya corona kama inavyofanywa na serikali ya Kenya kwa raia wake waliojipata pabaya.
Saizi mimi mwenyewe sina kazi, nategemea mandugu zangu wenye wako ng'ambo, lakini pia wao wanategemea serikali yao, na hiyo ndo inatusupport sasa sisi wote.
Wakimbizi wengi wamepoteza kazi kwani biashara zao zimedorora kutokana na masharti ya Wizara ya Afya kujikinga dhidi ya virusi vya corona. Theresa Moyo, mkimbizi kutoka taifa la Zambia, anaelezea masikitiko yake kutokana na janga hili.
Niko na watoto wa yatima, chakula hakuna na kazi ndio hii. Sasa kumefungwa kwa hii kazi mahali tunapeleka kumefungwa, tuko na shida, sijapata. Nilijaribu kuuliza mama mwingine, nataka kuandikisha mimi shosho, niko na mwaka 78. Wakasema kama hauna barua huwezi. Nikakaa tu.
Ukosefu wa kitambulisho hasa kwa jamii ya Washona imewanyima fursa ya kutambulika iwapo kuna ugavi wa chakula au fedha.
Pesa inashindwa kufikia hata hawa shosho juu ya hizo ma identifications. Wanakuja wanaitisha mabarua, hakuna kitu ya kupeana. Sasa inabaki tu kila kitu tumekuwa left out. Mtu umesoma uko na mabarua zako kwa nyumba, lakini usaidiki juu ukienda hawakutambui, ukienda huna ID, ukienda huna pesa ya kupush uende mbele.
Katika mataifa ya Rwanda na Kenya, shirika la UNHCR imekuwa ikitoa msaada kwa wasiojiweza na kutoa mipango ya kuwanasua wakimbizi kutokana na janga la corona. Hata hivyo, usaidizi huo unadaiwa huenda ukawa ni wa muda kutokana na athari kubwa ya janga la corona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.